Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji popote pale ulipo. Matumaini yangu ni kwamba huu mweri wa afya pale unapoendelea kusikiliza vipindi hivi. Na shukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amenipatia tena muda kama huu wa kuandaa kipindi hiki ambacho mada yake unaiona hewani inasema, je, Kristo alikufa msalabani au alikufa kwenye mti? Kwa nini mada hii siku ya leo? Ni kwa sababu kuna mahubiri aidha mafundisho ambayo watu wengi wanajua katika ulimwengu huu kwamba kuna baadhi ambao wanasema kwamba Kristo alikufa msalabani na wengine wanasema hapana, Kristo hakufa msalabani bali alikufa kwenye mti. Sasa tatizo linakuwa pale kipindi ambacho unapouliza wale wanaosema kwamba Kristo alikufa msalabani, unawauliza kwa nini mnasema kwamba alikufa msalabani? Baadhi ya waleti majibu ambayo inaridhisha wale wengine ambao wanasema kwamba Kristo hakufa msalabani. Na unapoenda kwa wale wengine ambao wanasema kwamba Kristo hakufa msalabani, uwaulize kwa nini mnasema na mnadhibitisha kwamba Kristo hakufa msalabani, nao pia hakuna zile jibu ambazo zinaridhisha kabisa kuonyesha watu kweli kweli kwamba Kristo hakufa msalabani. Na kutokana na hicho, maana Mwenyezi Mungu anawapenda, anapenda mupate kutoka katika ule usingizi, mupate kutoka katika yale mafundisho ya awali, yale mafundisho ambayo ni ya uongo. Mwenyezi Mungu anapenda kuwapatia historia ya kweli ya namna gani Kristo alivyofariki. Kwa sababu watu wanaweza wakasema mambo mengi sana, lakini maandiko yako wazi, bali watu hawajui na hawajui namna gani ya kuangalia hayo maandiko. Lakini kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, tutaenda kuambia ukweli kuhusiana na kifo cha Kristo, ni namna gani alivyokufa. Alikufa msalabani, aidha alikufa kwenye mti. Hayo mambo tutaenda kuwaonyesha, na ndio maana nakuambia kila wakati katika Mithali ya 19:2 kwamba si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Na Mithali 25:2 nasema kwamba utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo, bali utukufu wa mfalme, utukufu wa Mungu ni kulificha jambo. Mungu huyo huyo anasema katika Kumbukumbu la Torati 29:29 kwamba mambo ya siri ni yake Mwenyezi Mungu, bali yale yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu. Hivyo hivyo katika Yeremia 33 inasema 33:3 kwamba niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu usiyoyajua. Mpendwa, mafundisho ya leo ni mafundisho ambayo ni magumu. Na ni magumu kwa namna gani? Kwa sababu kuna baadhi ambao wanapinga, yaani tuseme kwamba kuna kundi mbili ambazo zinapingana. Wamoja wanakokotana, wengine wanakokotana huku. Na tutaenda kuongea, tutaenda kwa kuonyesha, kwa sababu jambo la msalaba ni jambo ambalo si jambo rahisi. Kwa sababu hiyo alama ya msalaba ni alama ambayo ni alama ambayo ni ngumu sana. Sio hivyo ambayo tunafikiri kwamba msalaba tunaona alama ya msalaba kama vile ni kitu ambacho ni rahisi zaidi. Na kabla tujaenda kuangalia ikiwa Kristo alikufa kwenye msalaba, aidha kwenye mti, lazima kwanza tutambue kwanza msalaba ni kitu gani. Msalaba ni nini? Unajua kwamba msalaba, mpendwa msikilizaji, ni umoja wa miti miwili, kwa sababu ili kufanya msalaba, aweza kutengeneza msalaba, unatakiwa kuwa na miti mbili ili ufanye msalaba. Tuseme kwa mti mmoja hauwezi ukafanya msalaba, hauwezi ukatengeneza msalaba. Unatakiwa kuwa na miti hii miwili, aidha vipande vya miti hivi viwili, ili upate kufanya, aidha kutengeneza msalaba. Kwa hiyo msalaba unaeleweka ni vizuri kwamba ni kitu, aidha ni vitu viwili, aidha ni miti miwili ambayo imewekwa sijui kwa aina namna gani, umoja juu ya mwingine, huo ndio msalaba. Kwa hiyo mti mmoja hauwezi kufanya nini? Hauwezi ukatengeneza aidha kuunda msalaba. Hicho kieleweke mapema, maana tutaenda zaidi ndani ya maandiko ili tuende kutambua kweli kweli ikiwa Kristo alikufa kwenye msalaba, aidha aliwekwa kwenye mti. Hayo ni mambo mawili ambayo ni muhimu ambayo tutaenda kuangalia kwa siku ya leo. Lakini siwezi nikawaweka tu hivi hivi na maswali. Tunaenda kwanza kuangalia kwenye kitabu cha Ezekieli sura yake ya 14 mstari wa 3 ambayo inasema, wewe mtu, watu hawa wamekubali mioyo yao itawaliwe na sanamu za miungu. Mungu, aidha miungu hiyo inawaelekeza kutenda dhambi.
Je, nitakubali kuulizwa nao shauri? Wapendwa, Mwenyezi Mungu anatuambia kupitia Ezekieli kwamba kuna watu wengi ambao wanazo sanamu mioyoni mwao. Na kati ya hizo sanamu, wapendwa wasikilizaji, napenda kuambia ni kuhusiana na msalaba. Naweza nikawaambia kwamba msalaba ni sanamu ya kwanza ambayo watu wamejiwekea na hawajui kwa nini wanaweka msalaba. Hawajui maana ya msalaba ni nini. Ni kwa sababu walijifunza na wakaambiwa kwamba Kristo alikufa msalabani, ndipo wakaanza kutumia huu msalaba kama vile sijui mkombozi, sijui aiza muombezi. Yaani watu wanaamini msalaba. Mimi napenda niwaambie wazi kwamba wapendwa, Kristo hakukufa msalabani. Hakuwekwa msalabani hivi kama gisi watu wote wanavyofikiria, kama gisi watu wote wanavyohubiri. Najua kwamba kuna hawa wanaojiita mashahidi wa Yehova. Hawa wanaenda wanahubiri kila wakati, wanasema kwamba Yesu aiza Kristo hakufa hivi, hakukufa kwenye msalaba, alikufa kwenye mti. Sasa na wenyewe hata kufafanua sasa, waambie watu kwa nini wanasema kwamba Kristo hakufa msalabani. Wanasema hivyo hivyo tu, nao wenyewe wanaongea, lakini hawajui kwa nini Kristo hakukufa msalabani. Hawaongei. Ni kweli Kristo hakufa msalabani. Alikufa, alitundikwa, aliwekwa kwenye mti. Lakini kitu gani ambacho kinathibitisha kweli kweli kwamba Kristo alikufa aiza aliwekwa kwenye mti? Maana tunapochunguza katika Agano Jipya tunakuja kuona kwamba maandiko yote yanaongea na yanatafsiri kabisa katika lugha ya Kiswahili kwamba Kristo alikufa msalabani. Ingawa kuna tafsiri za Kifaransa ambazo zinasema kwamba alikufa kwenye mti, lakini za Kiswahili karibu zote zinasema kwamba Kristo alikufa kwenye msalaba, aliwekwa kwenye msalaba. Lakini tutaenda kuonyesha kupitia Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu kwamba kwa nini ninasema na sio mimi, kwa nini Kristo aliwekwa kwenye mti, hapana kwenye msalaba. Tutaenda kuchunguza pamoja, wapendwa wasikilizaji. Na kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 10 mstari wa 14 inatuambia hivi: kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Hapa Mwenyezi Mungu anatuambia na kusisitiza katika kupitia Wakorinto wa kwanza kwamba tunatakiwa kukimbia, tukimbie kabisa nini? Tukimbie ibada ya sanamu. Lakini kwa siku ya leo msalaba inawekewa ibada za kutosha. Mnapowaambia watu kwamba ndugu zangu, hiyo ni sanamu ambayo mnayoabudu, watu wanaona kama vile ni mzaa, sijui ni kitu gani ambacho kinaendelea. Na tunaposema msalaba, watu wote tayari akili na macho kila kitu kimeshaenda kwa Wakatoliki tu, lakini sio kweli. Sio Wakatoliki tu ambao wanatumia msalaba. Waprotestanti pia mko pale mnatumia msalaba, kwa sababu nyinyi mnasema kwamba Kristo alikufa msalabani, ijapokuwa ndani ya kanisa zenu hamubebi ile misalaba, lakini nyote mko pamoja, mnajua na mnasema kwamba Kristo alikufa msalabani. Sasa kwa nini mnaweza mkawacheka Wakatoliki kusema kwamba wao ndio wenye misalaba, sijui wao wanaabudu shetani, sijui mapepo na vingine, wakati nyinyi mnaamini kwanza kwamba Kristo alikufa msalabani? Sasa wenyewe wanapoleta ule msalaba wanaonyesha hewani, ni mnaanza kuwacheka wao ndio wanaoabudu sanamu, nyinyi hapana. Hapana, nyinyi nyote mnaabudu sanamu tu. Munaabudu msalaba, ikiwa mjui muache. Yes. Kwa hiyo sio muda wa kulumbana, lakini ni kwa ajili ya kupenda kuweka ule ukweli wazi, ule ukweli ambao hauna itilafu ndani yake. Sasa tuingie ndani, kwa sababu sipendi kuwakawiza na kipindi hakitachukua, naamini labda hakitachukua dakika za kutosha, inawezekana ikachukua, lakini situmaini zaidi. Tuchukue moja kwa moja tuingie ndani kwenye kitabu cha Hesabu sura yake ya 21 mstari wa 8. Hesabu 21:8 nasema, Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Hapa wapendwa, kulikuwa kipindi ambacho Musa alikuwa akiongoza wana wa Israeli, ambapo wana wa Israeli walitenda dhambi, wakaanza kufariki. Mwenyezi Mungu kamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba ili kwamba yeyote atakayeangalia kwenye nyoka hiyo apate kuona, apate kupona, tuseme hapana kuona, apate kupona. Basi Musa alifanya kama gisi Mungu alivyosema, akatengeneza huyo mnyoka wa shaba, akamtundika, akamuweka kwenye mti kama gisi maandiko yanavyotuambia hapa hapa kwamba alimuweka kwenye mti. Ndivyo Musa alivyofanya. Na tunapochunguza haya maandiko yanakuja kutuonyesha ni kwamba ni picha ya mambo ambayo yatakayokuja hapo baadaye. Tunaenda polepole ili kwenda kuwaonyesha kweli kweli kwamba Kristo hakufa kwenye msalaba. Hata tafsiri ya Kifaransa inasema, et Yahvé dit à Moïse, fabrique-toi un serpent brillant et place-le sur un poteau. Place-le sur un poteau, un poteau. Celui qui sera mordu le regardera et sera sauvé. Wanatuambia hivyo hivyo kwamba katika tafsiri ya Kifaransa pia wanasema, walimwambia Mwenyezi Mungu alimwambia Musa atengeneze hiyo nyoka ya shaba amweke kwenye mti. Hapa hatujasoma kwamba Mwenyezi Mungu alimwambia tengeneza msalaba uweke huyo mnyoka. Hapana, hapa wanatuambia kwamba ni mti. Kwa sababu ikiwa ungekuwa msalaba wangetuambia kwenye miti basi ingeleweka, kwa sababu mti mmoja hauwezi ukatengeneza msalaba, lazima kuwe miti miwili ili msalaba upate kuonekana. Tunaenda polepole ili mupate kuelewa, mtazamaji. Sasa Musa aliweka hiyo nyoka kwenye mti, inaeleweka, hakuweka kwenye msalaba. Tuanze kwanza kukubaliana hapa kabla hatujaingia na vingine. Je, Musa aliweka nyoka ya shaba kwenye msalaba aidha kwenye mti? Hicho ni kitu cha kwanza ili kuingia, ili twende kupata kweli kweli ukweli uko wapi. Ikiwa kweli kweli Musa aliweka hiyo nyoka kwenye mti ni vizuri, na ikiwa ameweka kwenye msalaba, mnatakiwa kutuonyesha ikiwa kweli kweli kitabu hiki ambacho ni cha Hesabu 21:8 ikiwa kweli kweli kinatuambia kwamba Musa aliweka kwenye msalaba aidha la. Lakini tumesoma na unaweza ukaangalia kwenye tafsiri zote katika kitabu hicho cha Hesabu, hautaona kwamba Musa ameweka nyoka kwenye msalaba, ni kwenye mti, kwenye poto, kwenye une perche mkifaransa, katika tafsiri mbalimbali. Hapo tuko sawa sawa. Sasa baada ya miaka kadhaa, baada ya miaka kabisa ya kutosha kupita, Kristo akaja na alikuwa na mazungumzo na huyu anayejiita Nikodemu. Nikodemu yeye alikuwa, kwa mujibu wao, kwa mujibu wa Biblia, kwamba yeye alikuwa ni dokta wa sheria. Alikuwa mtu ambaye anajua kabisa tuseme mambo ya sheria aidha mambo ya dini zaidi sana. Sasa huyu alimjia Kristo usiku na kumwambia, Rabi, tunajua kwamba wewe ni mwana wa Mungu, aidha wewe, kwa sababu mambo unayoyatenda hakuna mtu awezaye kuyatenda isipokuwa ikiwa Baba hayupo pamoja na yeye. Kwa hiyo walijua hivyo, wakawa na mazungumzo. Sasa ilifikia kipindi ambacho Kristo alimwambia Nikodemu namna hii, na ndio tunaingia kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 14. Yohana 3:14 inatuambia hivi, muwe makini ili tuende kumaliza ubishi. Kama vile Musa, hivi ndivyo Kristo anavyomwambia Nikodemu, kama vile Musa alivyomuinua nyoka, alivyomuinua juu nyoka wa shaba kule jangwani, naye mwana wa mtu atainuliwa juu vivyo hivyo. Narudilia tena mpendwa msikilizaji, Kristo anamwambia Nikodemu, kama vile Musa alivyomuinua juu nyoka wa shaba kule jangwani, naye mwana wa mtu atainuliwa juu vivyo hivyo. Hapa Kristo anatupeleka tena kwenye kitabu cha Hesabu 21:8 ambapo Musa aliweka yule nyoka wa shaba kwenye mti.
Na Kristo naye anasema kama gisi Musa alivyomuinua yule nyoka wa shaba. Sasa Musa alimuinua huyo nyoka wa shaba namna gani? Alimuiweka huyo nyoka wa shaba namna gani? Wapi? Alimuinua na alimuweka kwenye mti. Sijui kama inaeleweka. Musa ndivyo tulivyosoma, alimuweka yule nyoka wa shaba kwenye mti, ndio akamtundika kwenye mti. Naye Kristo akaja akamwambia Nikodemo, namna ile ile Musa alivyomtundika yule nyoka wa shaba kwenye mti, nami vivyo hivyo ndivyo nitakavyofanyiwa. Yaani na mimi nitatundikwa hivyo hivyo, sitawekwa msalabani, mimi nitawekwa hivyo hivyo kama gisi nyoka alivyowekwa, kama gisi Musa alivyoweka. Hivi acha kwanza niwaulize kitu fulani. Ikiwa Kristo anasema kwamba kama gisi hivi nyoka ilivyowekwa, aidha Musa alivyoweka yule nyoka wa shaba kwenye mti. Ikiwa tuseme kwa mfano, mchukue mfano, mnasema kwamba mnaweza mkasema kwamba Musa alimuweka yule nyoka kwenye msalaba mfano. Si ndio hivi? Sasa havioni kama haviendani, kwa sababu mkisema kwamba Musa alimuweka kwenye msalaba, itatakiwa kwamba nyoka awe na mikono. Na kipindi hicho cha Musa nyoka alikuwa tayari hana miguu, hana mikono. Sasa ili awekewe msalaba nyoka huyo ambaye alitengenezwa na Musa, lazima huyo nyoka awe na mikono ili apigiliwe msumari huku, msumari huku. Lakini nyoka, ndugu yangu, alikuwa tu ni hivi, hana miguu, hana mikono. Kwa hiyo halitundikwa kwenye mti. Sasa Kristo kwa sababu yeye ana mikono, nyinyi mnafikiri wanakuja na picha zao, wanakuja wanaweka kwamba Kristo alikufa kwenye msalaba. Lakini Kristo anawaambia hapa kwamba kama gisi vile alivyofanya ya nani Musa jangwani, alivyomuweka yule nyoka, naye Musa alimuweka namna gani? Alimuweka kwenye mti. Na ndivyo Kristo naye anatakiwa kuwekwa. Ndivyo alivyosema yeye. Hapa anathibitisha yale mambo kwa sababu ya nini? Kwa sababu yule nyoka ulikuwa ni mfano wa Kristo. Kwa sababu wakati unapoangalia nyoka unaishi. Na ndivyo ilivyo hata wakati huu unapoangalia Kristo. Kumwangalia Kristo sio kumwangalia hivi, ni kufuatilia, ni kumsikiliza, ni kufanya yale matendo ambayo yeye Mwenyezi Mungu amemtuma, ili sisi tupate kuyajua yale mambo ambayo yanatakiwa na tuyafanyie kazi. Tunapomwamini Kristo, na sisi ni kama vile tunamwangalia na tunafanya nini? Tunapata wokovu, tunarehemika, tunapata wokovu, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo ile nyoka aliyotengeneza Musa ulikuwa ni mfano wa Kristo, na ndio maana Kristo pia amesema vivyo hivyo kama gisi Musa alivyoinua yule nyoka jangwani, na alimuinua namna gani? Alimuinua kwenye mti, ndivyo tulivyosoma. Na Kristo akasema na mimi hivyo vivyo hivyo, kwa sababu anaposema vivyo, c'est la même manière, yani ni vile vile na mimi nitakavyowekwa, nitakavyoinuliwa vile. Hiyo ndio sababu mpendwa msikilizaji, Kristo hawezi kufa msalabani, kwa sababu msalaba hapo hauko. Ingekuwa kwamba Musa aliweka nyoka yule wa shaba kwamba msalabani, hata pia Kristo angesema kwamba jinsi alivyofanya Musa ndivyo na mimi nitakavyowekwa. Lakini Musa hakuweka nyoka kwenye msalaba. Maana hata ataweka nyoka namna gani wakati nyoka mwenyewe msalabani hana miguu, hana mikono? Atawekwa namna gani ili awekewe miti miwili? Na tunajua kwamba msalaba ni ujumla wa miti miwili ili ufanye msalaba. Lakini mti mmoja hawezi ukatengeneza hata siku moja msalaba, mpendwa msikilizaji. Unaona sababu ya kuonyesha kwamba kweli kweli Kristo hakukufa msalabani, bali alikufa kwenye mti. Sasa ili kupenda kudhibitisha zaidi sana, nitawapatia mifano mingine katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 12 mstari wa 40 inasema hivi. Hapa wapendwa, walikuwa ni Mafarisayo ambayo walimjia Kristo. Walikuwa wakiongea na Kristo, walipenda kumuomba Kristo kwamba wafanyie sijui miujiza, walikuwa wanaomba muujiza. Kristo akawasema kwamba mimi sitawapatia muujiza wowote ule, labda ule ambao kuambia yule muujiza ambao ulitokea wa Yona, ambapo alisema kwenye Mathayo sura ya 12 mstari wa 40 kwamba jinsi Yona alivyokaa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumu, kuna mkato, Hivyo ndivyo, msikilize vizuri, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku ndani ya ardhi. Unaona jinsi Kristo anavyofanya utofauti kati ya haya mambo mawili ambayo tumeongea hapa. Kristo anasema kwamba Yona yeye alikaa siku tatu mchana na siku tatu usiku, yani mchana, yani alifanya siku tatu, yani mchana na usiku, siku tatu. Naye Kristo, huyu Yona alikuwa tumboni mwa nini? Mwa nyangumu. Naye Kristo akasema mimi na mimi nitafanya siku hizi tatu, usiku na mchana, siku tatu. Lakini mimi sitakuwa tumboni mwa nyangumu, bali mimi nitakuwa ndani ya ardhi, nitakuwa udongoni siku hizi tatu. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha tofauti, lakini kitu ambacho kilienda sambamba na hayo ni zile siku tatu ambazo Yona alizofanya ndani ya tumbo la nyangumu. Naye Kristo hizo siku tatu mchana na usiku ambazo alifanya ndani ya ardhi katika udongo. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo Kristo anapenda kuonyesha utofauti kidogo uliopo ili kuonyesha kwamba Kristo lazima ahakikishe kile. Angesema kwamba kama gisi vile Yona alivyofanya siku tatu usiku na mchana ndani ya tumbo ya nyangumu, nami ndivyo hivyo hivyo nitakavyofanya. Hapo moja kwa moja Kristo angelifanya nini? Angewekwa na yeye tumboni, angekuliwa, angemezwa na yeye na samaki ili afanye hizo, kwa sababu maneno, mpendwa msikilizaji, ni muhimu kuyaelewa. Ndio maana wanasema hapa kwamba yeye hatakuwa ndani ya tumboni mwa nyangumu, bali yeye atakuwa ndani ya nini? Ndani ya ardhi. Na hapa ndipo hata naweza nikasema kidogo kuhusiana na Wakristo wa Jumapili. Wanasema kwamba Kristo alikufa siku ya tano. Si ndio wanasema yes. Yeah. Ijumaa, ile Ijumaa ndio wanasema Kristo alikufa na akafufuka siku ya Jumapili. Sio kweli. Kwa sababu wakati Kristo anaposema kwamba yeye atafanya siku tatu mchana, siku tatu usiku, anapenda kuonyesha kwamba, kwa mfano nyinyi mnasema kwamba alikufa siku ya tano. Siku ya tano akawekwa kwa sababu maiti isingelilala kwenye msalaba kama gisi mnavyosema nyinyi, lakini alikufa kwenye mti Kristo. Sasa wakati anapofanya ile siku ya Ijumaa akawekwa katika udongo, ile ni siku ya kwanza, yani ni usiku wa kwanza. Kuamkia siku ya posho ni mchana wa kwanza, kulala ili kuamkia siku ya Jumapili ni usiku wa pili. Sasa siku ya Jumapili asubuhi amefufuka. Aienei kama gisi alivyosema. Na yeye anatakiwa kufanya zile siku kama gisi Yona alivyofanya. Hiyo sio mada ya leo, lakini kupenda kuonyesha kwamba kuna mambo mengine ambayo wanayafanya hawayasomi kama gisi alivyo, wanafanya fanya tu kufikiria gisi wanavyofikiria tu ili waseme kwamba oh, siku ya Jumapili hiyo tunatakiwa, hiyo ndio siku ya Bwana. Siku ya Bwana namna gani? Kwa sababu Kristo alifufuka siku ya Jumapili asubuhi. N'importe quoi. Nani alisema hivyo? Nani alikuambia namna hiyo? Kwa hiyo maandiko yako wazi. Na siko hapo kwa siku ya leo. Kwa hiyo wapendwa, kitabu cha Yohana 3:14, Kristo alipenda kuhakikisha kuonyesha kwamba yeye hakukufa msalabani. Yeye kama gisi Musa alivyoinua yule nyoka wa shaba, na yeye hivyo hivyo ndivyo alivyotakiwa kuinuliwa, sio kumwekea mambo mengine tofauti na yale ambayo yalitendeka katika jangwa kama gisi alivyosema. Kwa hiyo hapo moja kwa moja Kristo hawezi kufa msalabani, hawezi kuwekwa msalabani, maana mambo ya msalaba hayakukuwepo. Haya ni mambo ambayo yamekuja ya Agano Jipya, ambayo hao Waromani wa Roma ndio wameingiza hayo mambo ya misalaba na misalaba, lakini ukiangalia katika Agano la Kale hautaona mambo ya msalaba, hakuna. Na nitakupatia maandiko mbalimbali ambayo yanaonyesha mambo yaliyotokea hapo awali kabla ya Kristo, kumradhi, kabla Kristo hajaja. Mtaenda kuyaona hapo baadaye. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 21 mstari wa 22 hadi 23 nasema hivi. Naanza kuwaonyesha mambo ambayo yaliwahi kutokea hapo awali. Inasema hivi: akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo. Wapendwa, nafikiri kwamba hii mnaelewa kwamba ilikuwa tayari desturi. Hiki ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 21, 22 hadi 23. Hapo wanasema kwamba ikiwa wewe unamtundika, unamuua mtu kwa kumtundika kwenye mti, sio msalaba, wanasema kumtundika kwenye mti, mtu huyo hastahili kulala kwenye mti lazima atolewe. Na hivyo ndivyo alivyofanyiwa Kristo pia wakati alipokufa kwenye mti. Na yeye hangestahili kulala kule kule. Hivyo mnajua gisi historia inavyosema. Na yeye alichukuliwa ili apate kwenda kuzikwa. Asingelilala. Kwa sababu hii ni desturi ambayo imeanza awali. Na hapo wanatuonyesha kwamba watu walikuwa wakiwekwa, wakiuawa, kuwekwa kwenye mti, kwa kutundikwa kwenye mti. Najua kwamba hiyo inaeleweka. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 30 nasema hivi: Mungu wa baba zetu alimfufua Kristo, ambaye ninyi mlimuua mkimtundika kwenye mti. Mkimtundika kwenye mti. Hichi ni kitabu cha Matendo, Agano Jipya. Hapa wanasema kwenye mti, hawajasema. Kwenye tafsiri zingine utakuta labda ni msalaba, lakini hapa wanaongea kwamba ni mti. Kwa hiyo Kristo alikufa kwenye mti na hakuna kwenye miti, kwa sababu ingekuwa miti miwili ingeeleweka, labda angekufa kwenye msalaba, kwa sababu ili kupata msalaba, mpendwa, lazima uwe na miti miwili ili ufanye msalaba. Kwa mti mmoja, mpendwa, huwezi ukafanya msalaba hata siku moja. Hauwezi, lazima uwe na miti miwili ili ufanye msalaba hivi, ili upate kuonekana kwamba huu ni msalaba. Nafikiri kila kitu kiko vizuri. Tafsiri ya Kifaransa, traduction Louis Segond 19:10 inasema: Le Dieu de nos pères a ressuscité Christ que vous avez tué en le pendant au bois. Hapo anatumia bois kama vile kuni, lakini ni huo mti. Un bois, hawakusema nani sijui kuni mbili, ni moja. Ni kuonyesha kwamba Kristo alikufa tu kwenye mti. Hakuwekwa kwenye sijui misalaba yenu ambayo wamekuja kuunda hawa wanani wazungu. Traduction King James 16:11. Le Dieu de nos pères a ressuscité Christ que vous avez tué et pendu à un arbre. À un arbre. Naye nani King James anapenda kutuambia kwamba Kristo alikufa, ambaye alifufuliwa na Mwenyezi Mungu na ambaye walimuua kwenye mti. À un arbre. Kwenye mti. Hapana kwenye miti. Kwenye miti hapana, kwenye mti. Kristo hakufa msalabani, hapana. Na kitabu cha Yoshua tunarudia ili kuonyesha kwamba kulitokea mambo mengine tena. Kitabu cha Yoshua sura ya 8 mstari wa 29 inasema, basi Yoshua aliuteketeza mji wa Ai kwa moto na kuufunga magofu hadi hivi leo. Kisha akamtundika, msikilize vizuri. Kisha akamtundika mfalme wa Ai mtini mpaka jioni. Lakini jua lilipoanza kutua, Yoshua alimwamuru maiti yake iondolewe mtini na kutupwa kwenye lango la mji, kisha warundike rundo kubwa la mawe juu ya maiti hiyo. Nikupenda kuonyesha kwamba desturi ya kuweka watu kwenye mti, kuwatundika kwenye mti, ilianza tangu awali. Sio desturi ambayo imeanza hizi siku, hapana. Ni desturi za awali. Na hivyo walikuwa wanasema kwamba mtu ambaye anatundikwa kwenye mti ni aibu. Yaani ni aibu. Ni mtu ambaye amelaaniwa. Kutundikwa kwenye mti ni kulaaniwa. Hiyo lilikuwa jambo ambalo linajulikana tangu awali. Sasa haiwezi kuwa tu kwa sababu Kristo amekuja ili wakuje na wabadilishe moja kwa moja ile historia ambayo ilikuwa ni kwenye mti, waanze kuweka mambo ya msalaba. Msalaba ulikuwa haujulikani. Hayo ni mambo ambayo yameletwa na watu wengine. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Kwa hii mada tu hatuna muda wa kwenda kubeba tena tufanye mambo ya ajabu ajabu mengine ya kufanya kitu gani. Hakuna mambo ya ubishi wapendwa wasikilizaji, ni mambo ya kusoma na kuelewa tu maandiko yanasema namna gani. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha hivi mpendwa msikilizaji, yale mafundisho yote ambayo wanayoyasema kwamba Kristo alikufa msalabani, huu ni uongo mtupu. Sehemu yoyote ile ndani ya Biblia ambayo unaona wanasema kwamba Yesu aiza Kristo alikufa msalabani, alikufa msalabani, alikufa msalabani, huo ni uongo mtupu. Kristo hakufa msalabani. Kristo alikufa kwenye mti. Maana Yona aiza nani Musa hakutundika nani nyoka kwenye msalaba. Nyoka hakukuwa na mikono aiza miguu ili apate kumtundika hivi. Musa alimfanyia hivi, alimuweka. Na Kristo naye alikufa hivi. Kristo hakukufa hivi, hapana. Labda wengine mnaweza, Kristo hakuwekwa hivi, hapana. Kristo aliwekwa hivi. Ndivyo alivyowekwa. Utaniambia uliona wapi? Ndivyo ilivyo. Hivi ndivyo Kristo akapigwa msumari, akapigwa msumari hivi. Ndivyo Kristo alivyokufa.
Hakukufa hivi hapana, hivi hapana, lakini hivi. Hivi ndivyo alivyowekwa. Hivyo ndivyo ilivyo. Huo ndio ukweli ambao nakwambia mpendwa msikilizaji. Kwa hiyo Kristo hakufa hivi, hakuwekwa hivi, bali aliwekwa hivi. Hivi ndivyo alivyowekwa. Kwa hiyo naye Kristo alitakiwa kufanyiwa hivyo hivyo kwa sababu yeye mwenyewe amesema hivyo. Kwa wale watu wanaosema kwamba Kristo alikufa msalabani, ni kama vile mnapinga yale maneno aliyoongea kwenye kitabu cha Yohana 3:14. Maana yeye anamwambia Nikodemo na anapenda kutuambia sisi sote kwamba mimi jinsi Musa alivyofanya, alivyomuinua yule nyoka jangwani, na mimi ni kwa aina hiyo hiyo, kwa namna hiyo hiyo nitakavyo mimi na mimi nitakavyoinuliwa hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu anaposema hivyo hivyo, hakuna utofauti, yani ni namna ile ile. Naye Musa hakumuinua nyoka kwenye msalaba, alimuinua kwenye mti. Kwa hiyo Kristo naye alitakiwa kuinuliwa kwenye mti vile vile kama vile Musa alivyofanya kwenye yule nyoka. Kwa hiyo kitabu cha Hesabu 21:8, Musa alimweka nyoka kwenye mti, na Kristo akaja katika kitabu cha Yohana sura yake ya 3:14 kudhibitisha na kusema kwa na mimi vile vile kwa aina ile ile, kwa namna ile ile ambayo Musa aliyomweka yule nyoka, na mimi hivyo hivyo nitawekwa. Kwa hiyo Kristo anahakikisha na kuonyesha kwamba yeye hakukufa msalabani, bali alikufa kwenye mti. Asanteni mpendwa wasikilizaji, naamini kwamba ule utata ambao mlikuwa nao na yale mafundisho ambayo mlipata kwamba Kristo alikufa msalabani, nadhani mumeijua. Wale wote ambao walikuwa wanasema kwamba Kristo alikufa, hakukufa msalabani, ni kweli, lakini sababu ndio hiyo. Na wale ambao walikuwa wanang'ang'ania kusema kwamba Kristo anakufa msalabani, mjue kwamba ndugu zangu mko katika uongo. Nyinyi ambao mnaabudu msalaba ni msalaba ni alama ya ajabu. Msifikiri jinsi mnavyokamata hivi msalaba kwamba ni alama ya mzaha. Hapana. Mjue ni wapi ambapo mambo ya msalaba yameanza. Mambo ya msalaba yameanza namna gani? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki kwa haya machache.